Mmoja katika Mayahudi anayejua thamani ya sala kwa Uislamu alisema maneno ambayo kwamba laiti angesemwa na Muislamu, lakini haijalishi aliyesema ni si Muislamu, tunaangalia alichokisema ni cha sawa. Alisema, lan yaghlibana almuslimuna hatta yusallu alfajr kama yusalluna aljum'a. Hakuna siku Waislamu watatushinda, hakuna siku Waislamu watatushinda mpaka siku ile wataswali alfajiri kama vile wanavyoswali Ijumaa. Vijana sasa kila unamsikia kwa hamasa iliyokosa msingi, kwa kupenda dini bila kuisoma dini, kwa kutaka kuongoza dini na kukuchukia kuketi kuisoma dini, wanataka uongozi wa Kiislamu. Lakini subhanallah, lau wangetaka uongozi wa Kiislamu wangeongoza nyoyo zao kusimamisha sala. Angalieni Waislamu, Allah yasemaje? Alladhina in makkannahum fil ardi aqamu as-salata wa atu az-zakah wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar walillahi 'aqibatul umur. Angalie Allah ametaja mambo manne, wallahi yakipatikana mambo hayo manne tupatiwa uongozi, tupatiwa khilafa. Mambo manne tu. Sema wale wanaopatiwa uongozi na umakinifu katika ardhi hii ni wale ambao kwamba wakipata uongofu wanasimamisha sala. Jambo la kwanza ikawa ni swala. Swala jambo la kwanza. Je, vijana wanasimamisha hiyo swala? Je, vijana wako hali gani katika swala? Angalieni tu na mwenye macho ambui tazama. Ni vijana wangapi wameswali sasa? Ni wachache mno. Na walipomaliza kuswali walienda kwa shughuli zao. Si haramu mtu kutoka kwenda kwa shughuli zake. Fa idha qudiyatis sala fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Lakini matatizo ya wengi ni kuwa wanasali kutekeleza jukumu, wajibu umalizike. Yusalluna takhallusan la ikhlasa, wanasali kumaliza jukumu na hawana ikhlas katika sala zao. Ili upate umakinifu na uongozi katika ardhi hii, simamisha sala. Ukisimamisha sala inavyotakiwa Waislamu, utaweza kuongoza. Kwanza utapata taufiki ya kuongoza nafsi yako. Pili, utakuwa ni kiigizo chema kwa mwenzako. Lakini mbona sisi tumekosa taufiki hiyo? Twasali tukitoka tunaenda kula marungi, twasali tukitoka tunaenda vuta bomu, twasali tukitoka tunaiba viatu msikitini. Lakini swala hazina athari kwetu. Ili tupate umakinifu katika ardhi ni tusimamishe swala, tutoe zaka, tuamrishane mema na tukatazane maovu. Mambo manne hayo yakipatikana Waislamu tushapata uongozi. Lakini yatapatikana lini? Yatapatikana lini? Hilo ndo swali gumu ambalo kwamba sijui yatajibika lini. Swala imechukuliwa jambo nyepesi mno. Mmoja katika masheikh asema, shababu al-yawm yuriduna raf'a al-hadid wala yastati'una raf'a lihafihim 'inda adhan al-fajr. Vijana wa leo wako tayari muda wowote wainushe chuma kwa kutetea dini, lakini subhana malik al-Quddus, ni wazito na hawawezi kuinusha mashiti yao wakati wa sala alfajiri. Hawa kweli watapeleka dini mbele ama wataiporomosha dini?